Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Unaona hii video unaiona, hii ni video ya Saudi ikiwa inajitayarisha kuanza kushambulia Iran. Inawapa sapoti Marekani ili wawasaidie kwenda kuwashambulia nani? Wa Iran. Au sasa ni wa Saudi wakiungana na Israeli, wakiungana na jeshi la Marekani, wanafanya ushambulizi kwenda kushambulia Iran wakiwa wanasapoti Marekani na Israeli. Wanadai kwamba wapo tayari kuingia kwenye vita na kupigana ili warudishe ushindi wao. Hawezi kubali, yani lazima wao wawape sapoti Marekani, wawape sapoti nani? Na Israeli. Lakini Iran haikunyamaza. Sikiliza hapa.
زمینی آمریکا انتظار می‌کشیم
که آغاز بشه.
که آغاز بشه.
چرا؟
چون درسی به اونها خواهیم داد که تا ابد به هیچ کشوری، به ضعیفترین کشور دنیا هم قصد تجاوز نکنه.
Okay. Baada ya kusikiliza hapo, huyo alikuwa ni nani?
برای
Alikuwa ni msemaji na amiri jeshi mkuu wa Iran, na walikuwa na nani mwingine ni amiri jeshi mkuu wa Irani, na alikuwa na minister wa foreign, na walikuwa wamefuatana, yani walikuwa ni viongozi wengi by the way. Lakini hiyo video Trump ameenda kuichukua naye akaenda kuposti kwenye page yake. Unaona naye Trump ameenda kuposti kwenye page yake akiwa anasema IRGC, amesema IRGC, we will teach them such lesson that they will never attempt to invade any country again. Hiyo ndo ujumbe unatumaniwa nani? Iran. Yaani hilo jeshi la Iran tutalipiga kichapo ambacho hawatakuja kushambulia nchi yoyote au kufanya vita kwa nchi yoyote. Yaani hiyo ni kauli ipo wazi kwa Donald Trump. Lakini kauli ya Donald Trump baada kutamka kama hivyo, kuposti baada ya kuchukua kauli ya amiri jeshi mkuu wa Iran, na Iran wakafanyaje? Kujibu tena kwa mara ya pili, wao wanajibu hivi. Unaona hapo? Tel Aviv hiyo. Tel Aviv imepigwa kipigo, ni moto tu, hauoni chochote, moto tu. Sijui tuna magorofa, sijui tuna nini, sijui kuna nini, hakuna kitu kama hicho. Yaani kitu kinawaka tu kwenye hewa, kwenye hewa. Yaani ndo unavyoona. Angalia vizuri hapo. Hiyo ndo Tel Aviv ambayo Iran amepiga kweli kweli. Sio kile kupiga kwa kichapo cha kupapasa papasa, anamnasa, ananasa kweli. Yaani Iran akienda kubanwa huku, yeye anarudi huku, anaenda kukamata huku. Iran akienda kubanwa huku, yeye anaenda kupigana kule. Wao ndo wameanza, wameenda kuchoma sehemu za mafuta ya Iran. Wameenda kuchoma hii sehemu. Baada ya kuichoma, Iran hakuchelewesha, kwa sababu Iran unamjua naye, ukinipiga kibao na kupiga kibao, ukinipiga ngumi na kupiga ngumi, ukinifinya na kufinya, utakavyokuja ndivyo ninavyokukabili. Nasikia? Yaani wewe fanya unavyofanya, utakavyokuja ndivyo ninavyokukabili. Sasa hawa ndio hao watu ambao sasa hivi ndio wanatayarishwa kwenda kupigana na nani? Na Iran, ambao mpaka Saudi naye UAE wote wamejiunga kwa kusema kwamba tunaenda kuwasapoti nani? Israeli na Marekani. Lakini Iran tayari shatuma ujumbe. Iran ujumbe wake upo wazi kabisa. Iran imedai kwamba mtu yoyote atakayekuja hii sehemu hapa, yaani mtakayemwona hii sehemu hapa, hakuna kurudi akiwa yupo hai. Kauli yake hiyo, hakuna kurudi yupo hai. Mnamsubiri nini? Akishaingia kwenye anga zetu tunakuwa naye sahani moja. Yaani ipo wazi. Sikiliza sasa hapo, niwawashie hiyo video jinsi walivyokuwa wanavyofanya. Nisimamishe hiyo sauti.
Hivi ndio hivyo jinsi walivyokuwa wanavyojiandaa, jinsi walivyokuwa wanavyoenda, jinsi walivyokuwa wanaenda mpaka huko, yani hizo nchi zote zilizoungana ungana walivyoenda kule. Lakini Iran wao washasema uwazi, wamesema bwana, atakayeingia kwenye anga zetu anakula kipigo tu. Hakuna kuhurumiana, hakuna kumuuliza ni nani, hakuna kuuliza ni wajirani au hakuna kuuliza ni wanani. Yani pa kula kichapo, pa kula kichapo, yani pa kula, yani hali ndio inakuwa ndio hivyo. Yani ile habari sijui kafanya kule, tutaifikiria, tutaenda kule, tutaenda kule. Unasikia? Sasa sikiliza ilichotokea. Hii tutasema hii ni aibu. Hii tutasema ni aibu. Unaona hizo miss call ambazo zinaonyeshwa na minister wa Iran anasema kwamba Marco Rubio amenipigia hivi simu. Marco Rubio ndo akampigia nani? Minister wa Iran. Yani simu yake anapiga haipokelewi. Yani huu ujumbe ndo unatolewa, inaambiwa bwana ananipigia simu, anafanya kila kitu ili watu wafanye maongezi, lakini sisi hatupo kwenye hiyo habari. Yani hatupo kwenye hiyo habari ya sasa hivi. Tunakaa sijui tunaanza kuongelea, sijui tunaanza kufikiria, sijui tutafanya nini, sijui tuende wapi. Sasa hivi kibao kibao, finya finya, papasa kupapase, hutaki kiwake. Yani ndio hivyo, ukinipiga kibao na kupiga kibao, ukinipapasa na kupapasa. Lakini sio tu ile miaka ya zamani unanipiga tu wewe, mimi nainamisha tu kichwa chini. Hakuna vitu kama hivyo. Nasikia Iran bado ameng'ang'ania kuonyesha vifaa vyake vile ambavyo vinasemekana vimeteketezwa baada ya Marekani kudai kwamba nimeteketeza kila kitu cha Iran, kila kitu, na Iran anaonyesha vifaa vyake. Unaona hapo? Yaani hiyo ni drone hiyo, vinarekodiwa na drone, vipo chini kwenye ardhi huko. Unaviona hivyo? Hivyo ndo Iran sasa hivi anaonyesha. Yaani vipo havijatumika. Yaani hivyo unaambiwa havijatumika, havijafanywa vyovyote, vipo vimetulia tu. Vinakuja kusubiria tu, haya tuanzie wapi? Twende wapi? Kipi sasa hivi kipo tayari kianze kutumiwa? Hapo ndo imefika. Eh? Hapo ndo imefika sasa hivi, imefika wapi? Kipi kitumiwe? Wakati sasa hivi Iran inakwambia bwana, milioni 7 la jeshi wapya wamepewa kazi. Sasa utamaliza nani, utaacha nani? Wakati wao kama anapiga mahesabu anadai kwamba tunataka tuwamalize haraka haraka, tuwafikishe haraka haraka, tufanye hivi. Wakati sasa hivi mtu anakwambia milioni 7 sasa hivi mpya wamerikotiwa, yani ni jeshi jipya sasa hivi ndo linataka lianze kufanya kazi upya. Siku baada ya siku ndo kibarua kinazidi kukua. Unasikia? Kibarua kinazidi kukua, wakati hizi nchi nyingine nazo zinapiga kelele. Kwa mfano kama anavyosemaga Netanyahu, nataka mafuta yote ya hao Arabu yaletwe hapa kwangu, mimi ndo nitawagawia. Ninayetaka ndo nampa, nisiyotaka namnyima, ninavyotaka ndo napeleka, nisipotaka tena nakaa nao mimi mwenyewe. Unasikia? Yaani yoyote ninayetaka ndo nampa, nisiyotaka tena simpi. Wakati hayo mafuta yanayopigwa hivyo debe, unafikiri mafuta ya nani? Ni mafuta ya Waarabu. Mafuta ya Waarabu au yanapigwa mahesabu hivyo, yanagawiwa gawiwa hivyo, yanatafutiwa sehemu za kwenda kufanya nini, sijui yatafanywa hivi, sijui yaleteni huku kwangu, sijui myapeleke kule, sijui mkafiche kule, sijui yapitisheni kule. Ni ya mafuta ya Waarabu. So inasemekana labda Waarabu wajengiwe sehemu ya kuhifadhi mafuta yao. Yaleteni kwangu, nyinyi hamjui kuyalinda, mimi nitayalinda. Bado Trump anazidi tu kuongeza jeshi kule Middle East. Yaani jeshi linazidi tu kuongezwa, sio wale kunaongezwa wengine, sio wale kunaongezwa wengine, sio wale kunaongezwa wengine, sio wale kunaongezwa wengine, lakini bado kibarua kimesimama pale pale, hakuna kinachobadilika. Yaani vita ni ile ile, kibao ni kile kile, hakijabadilika hata sekunde moja. Sasa unafikiri hii vita itaenda kuisha lini? Na unafikiri hii vita sura yake ya pili itakuwa iko wapi? Yaani unafikiri itafika wapi? Wakati msemaji wa Iran baada anaongelea vile vile, kauli yake hajabadilisha.
Nasikia bado hajabadilisha kauli yake, ni ile ile tu ya kudai kwamba sisi tupo hapa kwa amani, lakini ukituchambulia tunakushambulia, ukitupiga tunakupiga, ukija vizuri tunakupokea vizuri, ukija kishari tunaenda na yeye na shari. Yaani hakuna kingine. Ukinipiga kibao cha uso na kupiga cha sikio, ukiniambia unaonaje na kwambia unasikiaje. Yaani tumemalizana, hakuna ile sijui ya mama mama sijui nini nini, hakuna. Yaani sasa hivi hakuna kuombana msamaha, hakuna cha mjadala sijui kimekuwaje, kimefanyaje. Sasa hivi umenipiga na kupiga, umenifinya na kufinya, umenipiga busu na kupiga busu. Hujafanya hivyo, twende na safari. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.